Kwa namna ambavyo unajitoa kwa jamii. Mimi ni shuhuda wa mambo mengi, sio nyumba hizi tu. Tunapokuwa na changamoto, kuna shule watoto ni tunatoka kwenye familia duni. Wanakosa chakula shuleni, wanasoma kwa mahangaiko. Lakini sio umeshajitolea vyakula kusaidia shuleni. Kwa hiyo sio kwamba unaigiza, huo ni moyo wako. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, nilikuwa nafuatia anavyoongea. Lakini tunapokuwa na mikusanyiko, tuna mahitajio ya ndugu zetu, marafiki, viongozi wa kiserikali wanapokuja, sio huko mbele. Na wakati mwingine hatukwambii, ukiliona tu unakimbilia kuja kutusaidia. Sisi tunaona na tunaona nani anatukimbilia, nani anajitoa. Kiukweli wapo matajiri wengi ambao wana vipato vya kuweza kusaidia wengine wenye uhitaji, lakini sio wote wanakuwa na moyo kama wa kwako. Na ndio maana nilikuwa nafuatia ndugu yangu anavyoongea, ni moyo wa kipekee. Maeneo mengine mkuu wa wilaya anakuwa na kazi kubwa sana kwenda kutatua migogoro kati ya wawekezaji na wananchi. Wawekezaji na wananchi. Kwa sababu gani? Hawaijali ile jamii. Mheshimiwa Rais anachokitaka aone utulivu na wananchi wake wanafurahia uwekezaji ambao anasisitiza. So yaani katika uwekezaji wako yani umeunga 100% kile ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji. Mheshimiwa Rais anahitaji uwekezaji uwe na tija kwa wananchi. Huyu leo hata sahau maisha yake yote. Hata isahau Soya One Limited, hata msahau Mama Samia. Na ndio anachotusisitiza Mama Samia, tuje tuhakikishe wananchi hawa wananufaika na uwekezaji ambao kwenye maeneo yetu. Haya ni manufaa ambayo ndugu yangu umepata na umeongea vizuri sana, nikupongeze. Nilijua labda ni kanyumba tu kadogo kama haka hivi kalumu, lakini nyumba nzima ambayo ndugu yangu huyu sasa hivi hata ndugu akija kumtembelea na amani. Au uongo ndugu yangu? Kama nitakaa hapa Tarime kumwakilisha Mheshimiwa Rais, alafu pana migogoro mikubwa ya wawekezaji na wananchi, hatuchukui hatua, sitoshi kukaa Tarime. Sitakuwa natosha. Huyu akinungunika huyu, maana yake anamnukia Mama Samia. Lakini atakuwa analia kwa Mungu, na akilia kwa Mungu hawa wanaowekeza hawezi kupata faida yoyote. Lakini kama nyoyo zao zimetulia kama hivyo, zimefurahia, ndugu yangu Chacha na ndugu yangu Matinde, kwa kweli Tarime itakuwa, Tarime itanufaika kwa sababu watu wote wana amani na utulivu kwenye.
Haya yote tunayafanya kwa sababu ya ushirikiano tunaopewa na serikali yetu. Mimi napenda kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya tunayoyafanya ni kwa sababu ya ushirikiano sana sana unaotupa katika wilaya yetu ya Tarime. Tuanze sisi, wengine wafuate. Tusipoanza sisi, tutaishia tu kulalamika, tutakuwa tunakimbia kimbia. Lakini pia kuna maeneo mengine tena tumeanzisha, maana kuna watu wa karibu wanne tunataka kuwahamisha, na tayari tumeshatafuta maeneo na tumeshayanunua na yako kwenye process. Kwa hivyo usishangae kesho na kesho kutwa tunakwambia pia njoo ukabidhi nyumba zingine, na sisi tutaendelea
Sisi kufanya kazi na majirani, watu wanaumia. Ameenda amenunua sehemu, amejenga mji umekamilika. Baada ya kujenga mji ukamilika, ndio akaenda akatuonyesha. Sasa mimi kwa huyu Chacha, mimi ninashukuru sana kwa jambo ambaye amefanya.
Yaani ni kwamba hawa wawekezaji wengine wanapokuwa miradi yao wawe na mfano wa Chacha Soya kama anavyotendea wananchi wengine vyema.
wapi.